A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kuna bwana ambaye kwamba tutakaporudi nyuma, wakati ambao kwamba Ubaidullah ibn Ziyad alikuwa amechacha katika mji wa Kufa, kuna bwana ambaye kwamba alikuwa anajulikana kwamba ni Abdullah au Abdullah ibn Afif al-Asadi au al-Azdi afwan. Huyu bwana alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Imam Ali alayhi salam, na alikuwa ni mpenzi wa nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutapenda tuweze kumwelezea huyo Abdullah ibn Afif al-Azdi kwa ajili ya sababu moja au nyingine. Ya kwanza ni kuonesha yapi ambayo wale ambao kwamba waliosimama na Imam Hussein hata baada ya Imam Hussein alayhi salam kufariki, na waliosimama na Ahlul Bait hata baada ya wao kuwa na kikwazo. Ya pili ni kuonesha ile unyama wa huyu Ubaidullah ibn Ziyad. Anasema mpokezi kuwa thumma inna ibn Ziyad, yani baada ya hayo yote Ibn Ziyad ya kuwaleta mateka mjini Kufa na kuhakikisha wako katika jela wamefungiwa na kuhakikisha kila kitu, yani yendo yuko na saitara, yendo yuko na umilki juu yake. Alipanda kwenye membar fahamidallaha, aliingia msikitini mjini Kufa na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa athna alayhi, na akamsifu. Waqal, na akasema katika baadhi tu ya maneno yake, hatutanukuu yote, kwamba alhamdulillahi alladhi, shukrani ni ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba adhhara alhaqa, amedhihirisha haki, wa ahla, na akadhihirisha walokuwa na haki, wa nasara amira almu'minin, na akanusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amira almu'minin wa ashya'a, na wafuasi wa amira almu'minin. Hapa Ubaidullah ibn Ziyad anakusudia Yazid ibn Muawiya pamoja na yeye mwenyewe. Wa qatala alkadhaba, na akaua muongo, na akaua yule ambaye kwamba anayekadhibisha, ambaye kwamba hapa anakusudia Imam Hussein. Wa qatala alkadhaba, na akaua muongo ibn alkadhab, mtoto wa muongo. Fama zada ala hadha alkalam, hakuzidi kuongea katika maneno haya, maana alikuwa yuko msikitini na watu walikuwa wengi na bado alikuwa anataka kuongea. Mpokezi anasema famazada ala hadha alkalam, hakuongea zaidi shay'an katika hayo, hata hadi ikawa ni nini, hatta qama Abdullah ibn Afif al-Asadi, hadi akasimama huyo Abdullah ambaye kwamba ni kijana wa Afif al-Azdi afwan. Wakana min khiyari Shia, na alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wema wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini anasema kwamba mpokezi, wakanat ainuhu al-yusra, lakini ilikuwa macho yake ya kushoto, jicho lake la kushoto dhahabat, ilikuwa tayari imesha nini, haoni yani, ilikuwa ishadhurika. Lakini siku gani ilitoka? Fi yawmil Jamal, yani siku ya vita vya Jamal. Wal ukhra, na macho na jicho nyingine, fi yawmi Siffin, siku ya Siffin jicho lingine likatolewa. Wa kana yulazimu almasjida, na huyu Abdullah ibn Afif al-Azdi alikuwa kila wakati anaenda msikitini, yusalli fihi, anaswali msikitini ila leil, hadi swala za usiku. Faqal, akasema huyo Abdullah al-Azdi kwamba ya ibn Ziyad, ewe kijana wa Ziyad, innal kadhab, hakika mwongo, Ibn al-Kadhab, mtoto wa muongo, anta wa abuk, ni wewe na baba yako. Anaitwa Ubaidullah ibn Ziyad. Hasa hapa Abdullah al-Azdi anamwambia kwamba muongo ni wewe na baba yako, wewe Ubaidullah na baba yako ambaye kwamba ni Ziyad. Waman istamalak, na yule ambaye kwamba anayekutumia, wa abuhu, pamoja na baba yake, yani kuna Yazid ibn Muawiya. Wa abuhu ya adu Allah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Ataktuluna abnaa an-nabiyyin, je, mnaua watoto wa manabii? Watatakallamuna bihadha alkalam, na muongea na maneno haya ya kuwalaani watu wa nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapi? Ala manabiri almu'minin, juu ya membar ya waumini. Faghadhiba Ibn Ziyad, akakasirika Ibn Ziyad, waqal, na akasema, man hadha almutakallim, ni nani huyu ambaye kwamba anayeongea? Faqal, akasema, inna almutakallima ya adu Allah, hakika anayeongea ewe adui ya Mwenyezi Mungu, ewe adui ya Mwenyezi Mungu ni mimi. Ataktulu dhurriyata tahira, yani unaua kizazi chema, allati, ambaye kwamba kizazi hiko, kad adhhaba Allahu anha rijsa, yani Mwenyezi Mungu tayari ameshaikosha kizazi hiko. Watazahamu, tusikizeni maneno ya Abdullah Ibn al-Afif al-Azdi, anasema watazahamu annaka ala dini al-Islam, na unazaimu na unadai kwamba wewe uko kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko kwa dini ya Uislam. Aina aulad almuhajirin, wako wapi watoto wa muhajirun, wale ambao kwamba waloama kutoka Madina, afwan, waloama kutoka Makka kwenda Madina, hao watoto wao wako wapi? Wal ansar, na watoto wale ambao kwamba walonusuru walohama kutoka Makka. La yantaqimuna min taghiyatik, kwani hawawi ni wenye kulipiza kisasi kwa uovu wako, kwa uovu wako wewe. Al-la'in ibn al-la'in, ambaye kwamba umelaaniwa, ala lisani rabbil alamin, umelaaniwa na ndimi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala rawi, akasema mpokezi kwamba fazdada ghadhabu ibn Ziyad, hasira ya Ibn Ziyad ikawa ni yenye kuendelea. Kumbuka ndugu yangu Muislam, huyo Abdullah al-Azdi hana macho, yani macho yote moja iliongolewa kwenye vita vya Siffin, nyingine kwenye vita vya Jamal. Anasema mpokezi, fasdada ghadhabu Ibn Ziyad, hasira ya huyo Ibn Ziyad ikawa ni yenye kuendelea na kuja juu, hata hadi ikawa yale mishipa yake yanaonekana. Waqal, na akasema Ibn Ziyad akiwa msikitini, alayya bihi, yani mimi nitadili naye, yani nitakuwa mwenye kukutana naye. Fatabadarat ilayhi aljalawiza, wakakimbia kwake wale maskari ambao kwamba walikuwa yuko pamoja na Ubaidullah ibn Ziyad, min kulli nahiyatin liakhudhu, kila sehemu, yani walikuwa wamemzingira kila sehemu ili wamchukue huyo Abdullah ibn Afif al-Azdi. Faqamat al-ashraf min al-Azd, wakasimama wale wakubwa na viongozi wa Azd, min bani ammi, kwa watoto wa binamu yake. Fakhallasuhu min aidi al-jalawiza, wakamtoa kwenye mkononi mwa hao maaskari. Wa akhraju min babi al-masjidi, na wakawa ni wenye kumtoa nje ya msikiti. Fantalaqu bihi ila manzilihi, wakawa ni wenye kwenda naye hadi nyumbani kwake. Faqala Ibn Ziyad, Ibn Ziyad akasema kwamba idhhabu ila hadha al-a'ma, nendeni kwa huyu kipofu. A'ma Allahu qalba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kwa kipofu moyo wake. Kama a'ma aina, kama vile alivyofanya macho yake, jicho lake kuwa ni pofu. Fatuni bihi, nendeni hadi kwake na mnijie naye. Qal, anasema mpokezi, fantalaqu, wakawa ni wenye kwenda, fantalaqu ilayhi, wakawa ni wenye kwenda kwake. Falamma balagha dhalika al-Azd, kabila la Azd lipo au ukoo wa Azd liposikia habari hiyo, ijtamau, walikuwa wenye kujumuika ili wamhami Abdullah ibn Afif al-Azdi. Wajtamaat mahum, na wakajumuika pamoja nao.
Qabailu Yaman, kabail yani makabila za kutoka Yaman, liyamna'u ili wazuie, ili wawe ni wenye kuzuia wale maaskari min akhdhi, yani kutomchukua. Qal, akasema kwamba balagha dhalika Ibn Ziyad. Mpokezi anasema kwamba habari hiyo ya kujumuika hawa hizi kabila mbili ikafikia, ikawa ni yenye kumfikia Ibn Ziyad. Fajamaa qabail Mudhar, akawa ni mwenye kuwaita kabila la Mudhar, wadhammahum ila Muhammad ibn al-Ash'ath, na akawa ni wenye kuunganisha na Muhammad ibn al-Ash'ath, ili Muhammad ibn al-Ash'ath ni wenye kwenda naye katika vita. Wa amarahum, na akawaamrisha biqitali alqaum, kupigana nao. Qala rawi, anasema mpokezi kuwa faqtatalu qitalan shadida, wakaupigana hatta qatala bainahum jamaa min al-arabi au hatta qutila bainahum jamaa min al-arab, hadi yani watu wengi katika hivyo vita waliuawa katika Waarabu. Qal, anasema wawasala ashabu Ziyad ila dar Abdillahi ibn Afif al-Azdi, yani na jeshi la Ubaidillah ibn Ziyad ikawa ni yenye kufika hadi nyumbani mwa Abdullah ibn Afif al-Azdi. Fakasaru al-baba, angalieni unyama wa hawa watu, angalieni unyama wa matendo aina hii. Mtu tu kusema kuwatetea nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaonekana kuwa ni adui na adui mkubwa. Na kwa nini hivyo? Sasa anasema kwamba fakasaru albaba, wakavunja mlango wa tahamu alai, na akawa ni wenye kumvamia. Fasahat ibnato, yani alikuwa yuko na binti, yule binti akawa ni mwenye kupiga mayoye. Ataka alqaum, akisema kuwa wamekukujia hawa maadui, min haithu tahdhar, yani wamekukujia katika sehemu ambayo kwamba una tahadhari. Faqala la alayka, akamwambia kwamba hamna tatizo, ya la alaik, yani hamna tatizo, nawilini saifi, nipe upanga wangu. Qal, anasema mpokezi, fanawaltuhu iya, yani huyo binti akasema kwamba nikampa. Wajaalat ibnatuhu, na sasa yule binti ndiye ambaye kwamba akaanza kumsaidia babake. Kivipi? Wajaalat ibnatuhu taqul, yule binti akaanza kusema kwamba ya aba laitani kuntu rajulan ukhasimu maak, yani hakika laiti mimi ningekuwa ni mwanaume ili nipigane vita mbele yako, yani baina yadaik, nipigane na wewe, yani nikusaidie katika vita. Baina yadaik alyawma haulai alfajara qatil al-atrat au al-itrat al-barra, yani ningekusaidia kupigana vita siku ya leo hawa mafajiri ambao kwamba ni wauaji ambao kwamba wanaua nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema mpokezi, wajaala alqauma yaduruna alayhi, na wale watu wakaanza kumzingira, min kulli jihatin, kutoka kila pembezoni. Wa huwa yadhubu an nafsi, na huku yeye anajihami huyu Abdullah ibn Afif al-Azdi. Falam yaqdir alayhi ahadun, hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa anamfikia. Wa kullama ja'u min jihatin, walipokuwa wanakuja katika upande yoyote ile, qalat, huyu binti anasema ya aba jaaka min jihatin kadha, yani geuka, amekujia upande fulani. Hatta takatharu alayhi, yani aliendelea hivyo, lakini mwishowe wakakithiri kwake, wakamzingira. Wahatu bihi, na wakawa wenye kumzingira. Faqala ibnatuhu, binti yake akasema, hatta ghalabuhu wa akhadhuhu ila Ubaidillah, na wakamchukua na wakampeleka mpaka kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Katika ibara zake ambazo kwamba Ubaidillah afwan, katika ibara zake ambazo kwamba huyo Abdullah ibn Afif al-Azdi alikuwa anasema na alisema mbele ya Ubaidillah ibn Ziyad, anasema kwamba ama inni, yani wakati ambao kwamba tayari alikuwa shapelekwa mbele ya Ubaidillah ibn Ziyad, Na Ubaidillah ibn Ziyad sasa anamcheka kwa ajili alikuwa yuko na askari. Ndo ilivyo ndugu zangu Waislamu, kwamba mtu yote ambaye kwamba ana nguvu hatumii nguvu yake, hatumii akili yake. Akiona kwamba ameshindwa na akili, akiona ameshindwa na uwezo, anatumia nguvu ambayo kwamba yuko nayo. Wakati ambapo kwamba tu lau Ubaidillah ibn Ziyad angejua tangu mwanzo, hangekuwa mwenye kujiingiza katika matatizo haya. Akasema, ama inni, hakika mimi Abdallah ibn Afif al-Azdi, as'alullaha rabbi, namwomba Mwenyezi Mungu wangu Subhanahu wa Ta'ala, an yarzukani ash-shahada, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniruzuku shahada min qabl, yani kabla an talidka ummuk, kabla ya kukuzaa mamako. Wasaltu Allah an yaj'ala dhalika ala yaday al'an khalqi, yani nimemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kifo changu iwe kwa mtu ambaye kwamba amelaaniwa zaidi kwa waja wake, wa abghadhahum ilay, na yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkasirikia zaidi. Falamma, wakati ambapo kwamba macho yangu yalienda, yaistu minashahada, nikawa ni mwenye kuvunjika moyo na kupata shahada. Walan, lakini saizi alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, razakaniha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniruzuku shahada, nife wewe mtu muovu ambaye kwamba ni Ubaidillah ibn Ziyad, wewe mtu muovu uwe ni mwenye kunimaliza mimi. Kwa hivyo ndo anasema walan alhamdulillah razakaniha baada al-ya's minha, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ananiruzuku shahada baada ya kukata moyo, yani kufa moyo kwa ajili ya kutopata shahada. Mwishowe faqala Ibn Ziyad yeye mwenyewe akasema idhribu unka, yani mkateni kichwa. Fadhuriba unqa, fadhuriba unqu, yani akawa ni mwenye kumalizwa na kuuawa huyo Abdullah ibn Afif al-Azdi. Hao ndio watu ambao kwamba walisimama na nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na baada ya Imam Hussein alayhi salam kufariki, na inshallah kadiri masiku zinavyoendelea tutaona wale ambao kwamba pia walisimama na nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi nawe ndugu yangu Muislam, tuna uwezo gani? Tumejitayarisha na nini ya kusimama na nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hii mada tutajitayarisha vipi kusimama na nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam itakuja baadaye insha Allahu taala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.